Yes, bana, si tunaendelea kuzungumza michezo of course, kila wakati mara zote tunazungumza lugha moja kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo of course. Jana taarifa kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto na wakili wake, mawakili wawili walifika ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, ofisi za shirikisho pale Karume, na lengo ni kwenda kusisitiza kuhusiana na suala zima la kuvunja mkataba kwa mteja wao Feisal Salum Feitoto, avunje mkataba na kikosi cha Young Africans na mwisho wa siku awe mchezaji huru. Sasa maamuzi siku ya hivi leo yametolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na kusogezea hapa kupitia VOT Media. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Sasa nikujuze kwa haraka kuhusiana na sakata hili, kwa maana ya kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake ambacho waliketi jana Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum maarufu kama Feitoto aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe 6 Machi mwaka 2023. Kwa hiyo kitu ambacho Feisal alikuwa anaking'ang'aniza hapa ni kuvunja mkataba na klabu yake hiyo ili kuweza kutafuta maisha mengine ya soka kwingineko mbali na klabu yake ya Young Africans. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote mbili kwa maana ya Young Africans na Feisal Salum Feitoto ziliwasilishwa na mwanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho ya maandishi. Kwa hiyo muda wa nyongeza ilikuwa jana kwa ajili ya kuweza kuwasilisha na kuona mambo yanakwenda vipi. Lakini mara baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja za pande zote mbili, sasa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake, kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka msimu utakapomalizika, kwa maana mwakani mwakani mwaka 2024. Kwa hiyo bado Feisal ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga mpaka 2024. Kinachotakiwa kufanyika hapo ni yeye sasa kama mchezaji kwenda moja kwa moja klabuni kwa ajili ya kuzungumza na waajiri wake ambao ni Young Africans na kujua namna gani ambavyo wanakwenda kuweka mambo sawa. Kwa hiyo taarifa hii pia kutoka shirikisho la soka la Tanzania inasisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Unaona? Kwa hiyo kikubwa hapa ni Feisal kuzungumza na Yanga. Hakuna namna nyingine. Wewe aliyekuajiri inabidi uzungumze naye kwa ajili ya kuvunja mkataba na kila kitu kiweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilikuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa pia baadaye kwa pande husika kujulishwa, kwa sababu taratibu wa kesi, mara baada ya kesi kutolewa maamuzi, kinachofuata kikubwa ni kwamba yale maamuzi yatatumwa pia kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Young Africans, lakini pia upande wa Feisal Salum Feitoto. Kama Feisal hajaridhika na anataka kuendelea kuvunja mkataba katika staili hii, kinachotakiwa kufanyika hapa kikubwa ni yeye kutoka nje ya Tanzania. Maamuzi ndani ya Tanzania yameshamalizika, inabidi aende kwenye mahakama ya michezo sasa ya dunia ambayo tunaita CAS. Kule ndiko ambako anaweza kwenda kwa ajili ya kudai haki yake. Lakini kama anaona kuna ugumu pengine wa kwenda CAS, of course, njia nyingine nyepesi ni yeye kutoka huko aliko na kwenda kwa waajiri wake klabu ya Young Africans, kisha wakaketi pamoja wakazungumza, wakajua hatima ni ipi ya mchezaji huyu na atavunja mkataba katika staili gani. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.